Kusubiri kubadilisha tiba, kuangalia tu.
Pete, naomba akitazama kwenye maji aone sura za watoto wake.
Mbona naona sura za wanangu nani, Zubeda na Zamda?
Sura za wanao utakuwa umekaa sehemu mbaya.
Eh.
Njoo mkono huu, toka, hujamuua bado, na ni kukaa na kusubiri kubadilisha tiba.
Sasa tutafanyaje?
Toka huko, gosoa huko. Ah, mganga mtu nyuma, ipita mbele huko. Choma kwa nguvu, kwa nguvu sana. Choma.
Mganga, naiona sura yako, sura yako.
Sura yangu mimi? Nishaona mtoto anataka kunichezea.
Wakitaka kubadilisha dawa, itokee fimbo na kuanza kuwachapa na kuwafukuza kila wanavyokimbia.
Ila dawa yake.
Zamda na mwenzako Zubeda, hivi mnafahamu kuwa nyumba iliyojaa amani na upendo huwa imebarikiwa na Mungu,
Ndio baba. Ndio tunajua.
na kinyume chake nyumba iliyojaa chuki na ikakosa amani na upendo huwa inakosa baraka kwa Mungu? Mnafahamu vema sana.
Ndio.
Sasa kama mnafahamu, ni kwa nini mna chuki na mwenzenu Jamila?
Haki ya Mungu baba, si hatumchukii huyo Jamila, muongo.
We Zamda wewe. Wewe kwani unakuwa umuogopi Mungu wewe? Eh? Hivi unafikiri Mungu ni kama kitu cha kuchezea chezea tu kama hivyo vitoe vyenu mnavyochezea? Kitu unafanya alafu unakataa hivi hivi live. Sasa binadamu gani wewe? Au kishetani kitoto? Bo.
Baba, ukimsikiliza Jamila na Uncle Matafa, nyumba nzima utachukia.
Nini?
Hapana, mimi sio namsikiliza tu Anko Matafa na mwenzake Jamila, lakini ninaona yani ninaona kuna dalili za kutosha kabisa kwamba kuna chuki ipo katika nyumba hii na upendo na amani umekosekana.
Huyo baba ni muongo, si hatumchukii.
Hebu nyamaza alafu, kwa sababu kusema kwako tu huyu Jamila ni muongo, ina maana hapo kuna dalili zote za chuki.
Eh. Alafu sio vizuri.
Sio vizuri kabisa, kwa sababu nyinyi ni watoto wema. Watoto wema wanakuwa na mapenzi, wanakuwa na mapendo kwa wenzao. Hello mwenzetu, hujatuona au? Njoo huko. Ulikuwa wapi? Ninaongea na wewe, ulikuwa wapi?
Nilienda kwa mganga.
Ulikwenda kwa mganga? Ulifuata nini kwa mganga? Ulifuata nini kwa mganga?
Nilienda kutafuta dawa kwa ajili ya kupata mtoto.
Yaani mtu mzima kuongopa mbele ya watoto, hata huoni aibu, huoni haya wewe? Yaani uliyetoka kwa mganga unarudi hapo unaonekana wazi una dalili kama umetoka kupigwa. Na unaonekana umetoka kulia, macho yako ni mekundu. Alafu unadanganya hata mbele ya watoto. Yaani mtu aliyezoea uongo ni uongo kila siku tu. Ninaomba useme ulikuwa wapi? Naomba tuelezee kweli, ulikuwa wapi? Na kwa nini upigwe? Kwa nini utoke damu? Kwa nini una alama za kupigwa?
Mimi nimetoka kwa mganga, aliyenipiga ndio jinamizi, sijui jinamizi, sijui shetani. Aliyenifanya mimi nikose kupata mtoto.
Pete, naomba umwadhibu mama mpaka aseme ukweli.
Unajua unatuchanganya, unataka kusema nini?
Nilikwenda kwa mganga sio kutafuta dawa ya mtoto. Ai. Nenda kutafuta dawa ya kukufanya wewe chini ya himaya yangu.
Yaani uniweke mimi chini ya himaya yako?
Na kila nitakachosema unisikilize. Hata kama kikiwa kibaya, kikiwa kizuri unisikilize. Nisamehe mume wangu mimi, nisamehe mimi, sitarudia tena.
Mimi siwezi kukusamehe wewe mpaka ueleze sababu kuu hasa, kwa sababu kipo kitu lazima. Sababu kuu iliyokuamrisha wewe kwenda kwa mganga, yani hicho kitu cha ziada, kwa sababu ulikosa nini katika nyumba yako? Kitu gani umekosa hapa? Hebu elezea.
Na nitaka mateso ambayo unamfanyia Jamila wao yafurahie, usichukie. Na nitaka kuambia tumfukuze humu ndani, unikubalie usikatae.
Kumbe ninaishi na shetani humu ndani.
Tena huyu mwenye mguu mmoja kabisa, jinamizi
Amekukosea nini binti mdogo kabisa? Hali hata kilo moja kwa siku. Ana kitu gani? Hana anacho kitu. Maajabu ya ulimwengu.
Mama, mbona hukumwambia kama ulitaka kuniua mimi na Sara? Mwongo, mama hawezi kukuua wewe na Sara. Kelele, siongei na wewe. Mama, hivi kwa nini ulifikia kiasi cha kutaka kuniua? Kosa langu ni kukaa hapa au kumuita Bosi Jabiri baba? Kumuita baba haileti maana kwamba nitakuwa mlisi wa Bosi Jabiri. Nilichotaka kutoka kwenu ni kunisaidia kuweza kupata elimu itakayonisaidia katika maisha yangu. Mambo mangapi mabaya ulionifanyia, yote hayo sikutaka kumweleza Bosi Jabiri, nikihofia kuvunja ndoa yenu. Ulininyima chakula, ulinipiga bila kosa lolote, ulinitumikisha kazi kama punda, lakini yote niliyavumilia.
Jamila, hivi hebu nieleze, ulijuaje kwamba mamako huyu pamoja na kisirani chake na mabaya yake haya alikwenda kwa mganga ili kukuua wewe na Sara?
Nilikuwa uani nikitafakari kile ulichoniuliza.
Na ndio mimi nilijua swala kama hili litakuja kujitokeza. Nilijua tu. Sasa nasema hivi, huyu Sara, huyu Jamila, mimi nataka wote wafe. Potelea mbali, kama ni dhambi ni mimi na Mungu wangu.
huyu.
I see.
Mama, nilichoongea ni uongo au ukweli?
Jamila ameongea ukweli. Jamila, mimi ni binadamu. Naomba unisamehe. Nisamehe Jamila, mimi nimekukosea. Naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe, sina kinyongo na wewe.
Kweli. Asante. Asante Jamila. Mume wangu. Mume wangu nimekukosea. Nimekukosea wewe. Nimemkosea mwanao Jamila. Nimewakosea ni wote. Nimemkosea na Mungu wangu. Naomba unisamehe. Naomba mnisamehe wanangu. Matafa, naomba unisamehe mimi.
Wewe siku unaniambia mimi kama dawa yangu inachemka. Nilikwambia mimi mama kwamba mimi nitakunywesha wewe kabla wewe kuninywesha mimi. Sasa naanza kukunywesha kikombe cha kwanza.
Yaani mimi kwa upande wangu siwezi kukusamehe wewe mpaka nijue tatizo ni nini ukamchukia kiumbe huyu wa Mungu, mtoto mdogo sana huyu kama watoto wako tu. Ipi sababu kuu hasa ikakutoa imani na kufanya na kama vile mja wa motoni? Yaani sielewi mimi. Yaani sababu yako kuu yani. Umenisikitisha sana mimi.
Jamila mimi sikumpenda toka siku ya kwanza ulipomleta humu ndani. Nilipomwona tu Jamila, nilisikia hasira iliyokuwa inatoka ndani ya moyo wangu. Na mbaya zaidi, baada ya kujua kwamba Jamila ni mwanao, ni damu yako, hasira zangu kwake ziliongezeka, nilizidi kumchukia. Na ndio maana yote akatokea.
Damu yangu?
Ndio, Jamila ni mwanao. Jamila ni damu yako.
Mbona unazidi kuongeza mambo ambayo hatuelewi? Yaani kwa nini siku unaifanya inakuwa hivi? Kwani yani unanithibitishiaje mimi au yani mbona unaongea mambo ambayo hayaeleweki? Jamila mimi ni mtoto wangu kivipi?
Mimi sijui hata nianze vipi kukuelezea. Nashindwa jinsi ya kukuelezea.
Kama huwezi kuongea basi Pete taongea ukweli.
Bora.
Eh?
Ah, bora.
Pete, naomba ongea ukweli juu ya swala hili, kila mtu asikie.
Sauda,
Abe dada,
nafahamu fika kwamba unatembea na mume wangu na hapo ulipo una ujauzito wake, hivyo nataka uwe mbali naye, vinginevyo nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutokisahau maishani mwako.
aliyekwambia kuwa mimi nimetembea na mume wako na pia nina ujauzito wake ni nani?
Nimeambiwa na mganga, mume wangu ametembea na wewe ili apate mtoto wa kurithi mali zake. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Hivyo basi nahitaji uwe mbali naye, vinginevyo utakuja kuniona mimi mbaya na ningeweza kukuumiza, ila kwa sababu najua Mr. Jabiri ndiye aliyekushawishi wewe kutembea naye, na ndio maana nimekueleza hivi kirafiki. Huna haja ya kuogopa endapo tu utafata hichi ninachokueleza, lakini ukijifanya mjanja, maisha yako yatakuwa mashakani.
Sitokuwa karibu naye. Hata hivyo hajui kama mimi nina ujauzito wake.
Yes. Na nataka aendelee kutokujua kwamba we ni mjamzito, ili mimi na yeye tupate uchungu wa kutokuwa na mtoto. Unaweza kwenda. Kuanzia hii leo sitaki kukuona nyumbani kwangu na hata haya maeneo. Sawa?
Dada, naomba unisamehe, nitaenda wapi?
Sihitaji kusamehe mtu kama wewe, na ndio maana nimeongea naye kirafiki.
Dada,
Ishia tena ukome, sina muda wa kukusamehe kama wewe.
Ama kweli Mungu ni wa ajabu sana. Yaani binti aliyekimbilia kwenye gari langu kwa ajili tu ya kuweza kuunusuru mkate wake, kuinusuru riski yake, huku akiwakimbia vijana wenzake ambao wanataka kumnyang'anya huo mkate aliofanya kuwa ndio mlo wako wa siku ile. Leo kumbe anaenda anakuwa binti yangu, damu yangu. Ah, Mungu nakushukuru sana. Wewe ni mwingi wa rehema, una mengi miujiza na mengi maajabu. Tukuache tu Mungu, we Mungu.
Mungu mkubwa.
Mwanadamu anaweza kufanya mambo mengi sana, lakini Mungu anabaki kwa Mungu. Hey. Mwanangu Jamila, hebu njoo karibu yangu. Mungu tukuache tu. Nakushukuru sana kwa muujiza huu ulionifanyia, kwa sababu sikutegemea jambo hili kunitokea. Sikutegemea huyu angekuwa ni binti yangu. Nakushukuru sana Mungu wangu, nakushukuru kwa kila jambo na neema yako. Mwanangu, hebu nieleze pete hiyo ya ajabu ambayo umekuwa ukiitumia, wewe umeipata wapi? Kwa sababu mimi baba yako sina asili nayo.
Nimeokota kwenye shimo mama aloniagiza.
Unataka kulitumia kwa ajili ya kazi gani?
Kuweka ile dawa ambayo nilichukua kwa mganga ya kukufanya uwe chini ya himaya yangu.
Ama kweli makubwa haya. Makubwa haya. Hivi mimi nikiwa chini yako wewe utapata faida gani? Ni faida gani utaipata mimi kuwa chini yako? Hebu angalia sura yake. Yaani mimi sijui kwa nini kila mwanamke anayempata anakuwa na maajabu ya kipekee yake. Sasa sielewe huyu pamoja na Zuena nani ambaye ni bingwa wa ushirikina. Sijui sasa.
Huyu mkali. Huyu. Huyu kamfunika Zuena huyu. Tena huyu ni zaidi ya Zuena baba. Huyu Jakamoyo.
Kweli Jakamoyo?
Ili. Huyu hatari bwana. Huyu kamfunika Zuena huyu.
Ha. Hey. Hey.
Jabiri mume wangu, kama kulia nimelia sana, kusononeka nimesononeka sana, na kuhuzunika nimehuzunika sana, lakini bado nakuomba msamaha. Naomba unisamehe. Ninaahidi kubadilika, nitakuwa mke mwema. Nitampenda Jamila kama ninavyowapenda watoto wangu wengine. Na kudhihirishia hilo mimi kuanza sasa nitaanza hata kuswali. Jamila, najua nimekutendea mambo mengi mabaya sana ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya, na kuyahesabu siwezi, ni mengi mno, lakini naomba unisamehe. Jamila, naomba unisamehe.
Tena uishi hapo hapo. Uishi hapo hapo. Jamila mama, huyu usimsamee kamwe. Huyu. Hivi unakumbuka Jamila kwamba huyu ndio alikuwa akikupiga wewe na anakuburuza buruza huyu? Si ndio huyu? Huyu si ndio anakuzuia wewe kwenda shule? Na huyu si ndio alikuwa akufanyisha kazi kama punda huyu? Umesahau leo? Hivi mara ya mwisho ulisahau alivyotoka na vile vitoto vyake vile akatoka navyo. Wanaenda Mikumi kuangalia wanyama, si ndio huyu? Au umemsahau?
Sijasahau, nakumbuka, ila tena mimi nilienda.
Good. Wewe ulikwenda, acha uongo je. Wewe walikuacha pale ukawa umefungua ndani kama kuku mle ndani, wewe ukajitia unajisomea somea hisabati. So wewe umeenda kwa muda gani? Mimi si nilikuwa getini pale.
Na wewe ulikwenda kuangalia wanyama?
Na mimi nilikwenda.
Sasa wewe jishaue, huyu jini huyu akishabadilika huko anakuja kujifanya kwa malaika. Sasa mwache aje akuchome kwa mara ya pili. Sasa hivi anakuwa roboti.
Mwanzo kaja kijini jini, sasa hivi anakuja kiroboti roboti huyu. Sasa mwache. Jinga wako na wewe. Miaka huko.
Pete, naomba univalishe mavazi kama nilivyovaa siku tulipoenda kuangalia wanyama.
Hao kwa matwins hao.
Mama, Zubeda na Zamda mkumuona mtoto amevaa kama hivyo? Tumemuona. Kabla sijapata pete mlikuwa mnanitesa sana, lakini baada ya kupata pete maisha ni haya mustarehe. Baba, naomba umsamehe mama, ila nami na ombi langu moja.
Ndio mama, ombi gani? Niambie tu. Wewe yani hapa wewe niambie chochote, mimi nakubali tu. Nakubali mwanangu. Umeteseka sana unajua?
Kwa vile Zamda na Zubeda anaishi maisha ya furaha kwa kuwa na mama anayewapenda kwa dhati, na mimi naomba ungenitafutia mama anayenipenda kwa dhati.
Sawa. Sawa sawa tu. Sawa.
Mama, hilo unajua hilo sio tatizo. Yaani kabisa, kwa sababu nafasi hiyo ninayo. Na uwezo wa kufanya hivyo pia ninao. Hata dini yangu inaniruhusu. Lakini mama, wasiwasi wangu ni kuwa karne hii ya 21 wanawake wale ambao wanapendeka na nikimuoa kumleta kwako labda kama atakupenda ni wakubahatisha sana. Labda kama ungeongea ushauri mwingine.
Yupo anayenipenda na kunijali kwa dhati. Kama ukikubali nitamleta ili umuone.
Mlete tu. Mlete.
Haya basi sawa. Hey.
Sawa.
Sara.
Jamani
Nzuri Sara.
kawa kibonge.
Jamani.
Ha?
Eh.
Shikamoo bosi.
Marhaba Sara, habari ya siku nyingi.
Nzuri. Jamila, ujambo?
Ya.
Dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Baba,
Ndio mwanangu.
mwanamke mwenyewe ndo dada Sara.
Ha? We.
Jamila, unaonifanyia ni unyama ambao yani hata niliokufanyia mimi ni mdogo. Yaani huo ni ubinafsi mkubwa sana.
Unamwambiaje mwanangu? Ninaomba funga mdomo wako. Huwezi kumnyanyasa mwanangu na kuongea maneno hayo mimi nikiwepo. Yaani yote yalopita nyuma, kama ningekuwepo usingesubutu kumfanyia hivyo vitendo vya ajabu mwanangu. Huyu ni mtoto, ni binadamu huyu, anastahili kupata matunzo mazuri. Vipi unamnyanyasa? Tena unyamaze kabisa. Mwanangu. Kwa hiyo Sara ndo anafaa kuwa mama yako.
Ndiyo.
Alikupenda, alikutunza, alikuonyesha kukujali.
Ndiyo.
Kaa mwanangu. Hebu pumzika mwanangu. Mimi nakupenda sana. Sara, ni siku nyingi zimepita hatujakutana. Lakini mwanangu amekupenda sana. Ameona kuwa wewe unastahili sasa kuwa mama yake. Yaani mke wangu mimi badala ya huyu mama. Umenielewa sijui? Ninaomba ukubali ombi langu kwa sababu sitaki mwanangu kauli yake ianguke.
Sasa jamani, inawezekanaje mimi nikaolewa na bosi wangu?
Hayo ni ya kawaida. Unachotakiwa kufanya nikubalie ili nianze utaratibu wa kuonana na wazazi wako, nipange nao ili jambo la heri lipite.
Basi.
Hili ni jambo la heri, jambo la Mwenyezi Mungu.
Basi. Wewe tulia. Tulia usikie vitu.
Kwa sababu ulimpenda na kumjali na kuona kuwa huyu naye ni binadamu. Binadamu anastahili kujaliwa, kupendwa, kuthaminiwa. Umeona? Hebu kubali mama, kubali.
Kubali mama.
Hebu samahani, naomba kwanza nyote mnisikilize vizuri.
Ndio.
Mnisikilize na iwaingie akilini na mnielewe. Mama. Mama Zamda.
Mama, si unaitwa wewe?
Ninaongea na wewe, unanisikia? Vizuri kama unanisikia.
Unarudi nyumbani kwenu kwa kipindi cha miezi 9. Nakupa hiyo miezi 9 ya likizo ya ndoa. Sitaki, naomba sikilize. Nakupa likizo ya miezi 9 ya ndoa. Urudi nyumbani kwenu wewe na binti zako. Halafu utakapoona kuwa sasa unastahili kuwa mke wangu, unastahili kuwa mama wa huyu mtoto, ukimtunza na kumjali, tutafikiria namna ya kukurudia ili uwe mke wangu tena.
Lakini hata hiyo miezi 9 yenyewe uliompa naona kama vile bado midogo midogo. Huyu atajirekebisha miezi 9 huyu kweli huyu?
Alafu haya kuhusu. Sasa mimi nikienda kule nani ataenda kunitunza? Ataenda kunitunza nani?
Ninaomba hey. Sitaki maneno mengi. Ninaomba amka, chukua watoto uende nyumbani.
Nyinyi.
Watoto mtanisamehe, watoto wazuri eh? Ninaomba mwende na mama nyumbani kwa sababu hamwezi kukaa hapa tena na sisi.
Hata dini wala haipendi mambo kama.
Hiki kibonge ndio kijeuri hichi. Hichi kijeuri hiki ndio kinamlisi kabisa mamake.
Sheria za ndoa, sheria za nini, tutajua huko huko.
Lazima unipe hela ya eda mimi hapa.
Ni sawa, lakini ukapumzike na roho yako mbaya isiyostahili.
Hela yangu naitaka.
Naomba uende nyumbani, sitaki maneno mengi.
Sawa mama. Jamani, haya njoo kae na mwenzio kubwa. Muongee na mtoto wenu.
Nakupenda mwanangu.
Nenda
Yaani kwa kweli umekuwa jina
mama mwenye nyumba.
unafanana kwa
Kibonge. Yaani nyumba imekuwa nyepesi.
jamani, poleni, poleni sana. Hey, tuliishi na shetani ndani ya nyumba.
Ah, sana. Sana.
Binti yangu ameteseka kweli. Finally Mungu amekuleta katika neema.
Lakini jamani, yani Mungu kweli ni mtu wa ajabu.
Uliona kama haiwezekani?
Yaani sikuamini kama naweza nikaolewa na bosi wangu.
Ibilisi hana nguvu mbele ya ukweli, hana nguvu mbele ya Mungu, hata ingetokeaje.
Sana. Yote hiyo kazi ya nani? Jamila.
Ya pete.
Pete. Ningeipata mie hiyo. Ningeomba niwe Ulaya.
Hujaacha tu na wewe.
Huyo hawezi kuacha.
Mm.
Huyu kipaji kabisa kutoka kwenye damu. Anatakiwa kuwa mchekeshaji, unajua huyu.
Ni na?
Twendeni tukale. Twendeni tukale.
Umeandaa chakula?
Nyi twendeni tu.
Mambo ya nini?
Tende mwanangu, tende. Ah, mama huyu jamani.
Mama mwenye nyumba mwenyewe Sala.
Mama. Sina hapa peupe kote hakuna kitu jamani. Tunafanyaje?
Jamii una makusudi wewe.
Hivi mama, kwa nini tusiende outing just for dinner tu kwa ajili ya usiku huu? Ili pia umfurahishe mama na wewe mwenyewe. Maana unajua leo ni siku maalum eh?
Macheni labda na maana yake.
Leo nataka niwape ofa.
Wanataka kutupatia ofa. Haya.
Pete, naomba chakula kizuri atachokipenda.
Ewa, eh?
Jamii na wewe.
Ndio maana mimi kipua changu kwa sikia kama kina sheki sheki hivi. Kumbe vitu vinakaribia.
Kilichobaki sasa watu hapa ni kula basi.
Tubambe na tusherekee.
Mwanangu nakushukuru sana. Nakupenda.
Ah!
Umeonja ni chakula kweli?
Wewe hiyo pete yako kweli mtu unalala njaa hiyo. Ya kwanza nionje kabisa kama hiki kitu original kwinyo au vipi? Tukatuwekea plastic surgery hapa. Original. Kwinyo. Kwinyo. Hasa kesho mama pilau na nani na nyama choma.
Siku moja naweza nikalala nikajikuta niko Ulaya, nimepelekwa tu.
Na mwanawe.
Nakupenda mwanangu, nakupenda sana. You are my everything.
Ah, jamani.
I love you. Nikuwekee mama, nikuwekee hii.
Pete tu.
Eh?
Okay? Yes. Yeah. Yeah.
Nini?
Umekuja na mguu mzuri.
Yeah. Ah, weka mwenyewe bwana.
Siku moja moja na mimi mkeke.